Ndio.
Eh bwana, mimi naitwa Pino, wewe unaitwa nani?
Msauzi.
Msauzi.
Yeah.
Unatokea South, unatokea wapi?
Natokea Mwanza.
Mwanza.
Roxy.
Ah, okay.
Yeah.
Ah, niambie umefikaje fikaje Imba na Mimi?
Ah, kuna mtu alinitagi. Kuna mtu alinitagi nikaangalia, nikapenda, nikaona watu wananili na mimi nikafanya mambo.
Ukafanya nini?
Okay, nikarekodi clip yangu then nikawatagi then nikawatumia WhatsApp.
Ah, ukatuma WhatsApp afu ukatutag.
Yeah.
Alafu mambo yakawa safi.
Mambo yakawa safi.
Wewe uko vizuri, sogea huko mzazi. Unaimba, unachana, unafanya nini?
Mimi nachana.
Unachana?
Yeah.
Unachana makaratasi au unachana nini yani?
Yeah. Iko wazi Msauzi imejikita kwa biashara, japo binadamu kazi ila sijaiona mshahara ya masiara, kipimo cha kumjua nani mnafiki, wasiopumua wako chini na mimi washetua nafsi.
Aha. Mhm.
Mnafiki ni mwanga anajiongoza kwenye giza, ukifa wa moto tunakupoza kwenye freezer, so unaigiza una kitu na tunakujua kiundani. Hakuna mwisho wa siku ikiwa usiku hauonekani. Thamani kwanza, ukivuliwa ni matusi, ukifa hatuna sanda tunakuvisha sandarusi. Mwanza Mwanza nuksi, utasubiri juksi, na nikifa sijatoka mnizike chini ya buthi. Nachoamini mimi ni zaidi ya wewe, na wewe ukijiamini kama mimi, naamini utafurahi mwenyewe.
Na mimi ni zaidi ya wewe, usinishushe kiasi hicho. Bwana, amani sana mzee.
Yeah. Yeah, no man.
Ya, kuna watu bado wako street wana struggle na mziki na nini na nini, unawaambiaje ukisoma shavu haya?
Okay, wengi nishawaambia, nimwambia wasubirie season 2. Nimeshawaambia, nahisi wengi wamesha follow na nitazidi kuwaambia pia.
Okay. Season 2 ni babu kubwa. Of course huu ni mwanzo, alafu season 2 nadhani hatutaongea sana, ni wenyewe mtaona, na ni kitu kizuri kwamba mmekuwa watu wa kwanza kushiriki na sisi na tunafurahi sana, au sio?
Yeah. Ndio. Ndio. Yeah.
Basi nipe tano mzee, au sio?
Haina noma. Poa poa.
Amani, karibu.
Haina noma. Yeah. Alikuja akiwa amechoka akiuliza nitatoka vipi. Baada ya kutoka akaanza kudiss hip hop ilipi, akajimix paka town kwenda kusaka pesa, akatuma salam bush ujumbe umfikie Iveta, akapeta kifungo huru, akaanza kujiamini akakufuru na jina akajiita Sisa Madini. Naamini kwa mfano nyoto ng'ala kama fire, alipata tuzo 5 kwa track ya tamaa mbaya bila haya kwenye mpunga. Akaanza sifa kwa fulani akavunga, akaanza kumfukuzia Ratifa, sifa juu ya sifa, kujua sifa zitakiwi, maana alipendwa na jini akampenda binti kiziwi, akataka uproducer na usanii akapata vyote, akafulia akaishia nilimtoa Dangote. Ukitoka kwa ifasi huwa hitaji makosa, unaweza ishia utopsi ukafeli na sababu ya ulofa, mara pigia mstari ila swali usiulize, kasema sitafutwe mpaka leo yuko bize, sio easy kuhaso bila kusafa. Kwa hiyo haikuwa rahisi kupewa gari na Mkapa. Mchezo ni kama mpira, ukishuka unakaa benchi, unakumbuka nite nzizo anakimbiza na Violet, sio vyepesi umchezo kuchezea kwa mapozi, unaweza ukakufia geto kwa Hussein Hussein machozi. Kapotea